Naye Neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Karibu kwenye podcast ya Pastor Fred Msungu. Tunaamini neno hili litaumbika na kugusa maisha yako. Hautabaki vile ulivyo.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 14 kuanzia mstari wa 14 pale, katika jina la Yesu ndiko ambako tutaanza kusoma neno la Bwana. 1 2 3 anasemaje?
Abrahamu aliposikia ya kwamba nduguye amechukuliwa mateka, akawapa silaha vijana wake waliozaliwa katika nyumba yake, watu 314. Akawafuata mpaka Dani, akajipanga apigane nao usiku, yeye na watumwa wake, akawapiga akawafukuza mpaka Hoba, ulioko upande wa kushoto wa Dameski. Naye akarudisha mali zote, akamrudisha Lutu nduguye na mali zake na wanawake pia na watu.
Aha.
Abrahamu aliporudi toka kumpiga Kedorlaoma na wale wafalme waliokuwa pamoja naye, mfalme wa Sodoma akatoka amlaki katika bonde la Shawe, nalo ni bonde la mfalme.
Aha. Aha. Aha.
Na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana.
Aha. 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 Akambariki
Akasema, Abrahamu na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana,
aliyewatia adui zako mikononi mwako. Abraham akampa fungu la 10 la vitu vyote. Mstari unaofuata anasemaje?
Mfalme wa Sodoma akamwambia Abrahamu, nipe mimi hao watu
na hizo mali uchukue wewe. Ehe.
Abrahamu akamwambia mfalme wa Sodoma, nimeinua mkono wangu kwa Bwana Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi, ya kuwa sitatoa uzi wala gidamu ya kiatu wala chochote kilicho chako, usije ukasema nimemtajirisha Abrahamu.
Ehe. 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 Amen. Na hayo ndiyo maneno ya Bwana. Mungu awabariki sana. Ninaendelea kufundisha kwa habari ya ufalme, utawala pamoja na uwekezaji. Tupo kwenye mwezi huo na tunafanya kwa habari ya, tunasema kwa habari ya kitu kinaitwa kurudisha asili ya uungu ndani ya mtu, na tumeanza kuangalia kuanzia Jumapili, na kuna maeneo kadhaa ambayo Roho Mtakatifu alitupitisha kwa uradhi na mapenzi yake mwenyewe, na akatupeleka mpaka tukafika mahali fulani ambako tukaangalia kwanza dhana ya ufalme, lakini pia tukaangalia dhana ya utawala. Leo natamani nikupeleke mbali zaidi kwenye maandiko hayo na yale ambayo Roho wa Mungu atanipa. Nitaenda kukufundisha juu ya kitu muhimu sana ambacho ninaamini Roho Mtakatifu atakusaidia. Natamani tuone kitu kinaitwa ubia ama partnership, mtu kufanya ubia pamoja na Mungu. Utakumbuka siku ya kwanza wakati ninaanza kukufundisha somo hili, nilianza kukueleza mpango wa Mungu kumuumba mwanadamu. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza kabisa na ule mstari wa 26 alianza kuandika pale, akasema, Mungu akasema tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale. Sasa ni vizuri uelewe tayari kuna mahali anaandika Zaburi, anasema mbingu ni mbingu za Bwana na dunia ametupa sisi. Maana yake sasa kwenye andiko hilo natamani uone ya kwamba Mungu tayari alikuwa yeye ameshatamalaki kwenye mbingu yake, ameshatamalaki kwenye space yake, lakini alipoitengeneza dunia akatamani kuwa na partner. Naomba nitumie neno hilo. Akatamani kuwa na mbia ambaye atatawala kwa niaba yake au pamoja naye, ama ambaye atakuwa pamoja naye hapa duniani, na huyo mbia anaitwa mwanadamu. Na sasa ili amwezeshe huyo mbia ama huyo partner wake, Mungu alichokifanya Akaweka tabia yake, akaweka asili yake ndani ya mwanadamu, ili yule mwanadamu afanane na yeye, ili ayafanye yaliyoko mbinguni yatokee duniani kama ambavyo Mungu angekuwa duniani angefanya. Kwa unapoona anaposema tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu wakatawale, maana yake Mungu alichokuwa anamaanisha, alitaka kuweka uwezo, nguvu, tabia yake, haiba yake na sifa yake kwa mwanadamu, ili huyo mwanadamu atakapokuwa hapa duniani afanye kama vile ambavyo Mungu angetaka afanye katika jina la Yesu. Kwa hiyo kwenye dhana hii sasa kuna kitu cha muhimu sana ambacho tunakiona, ambacho hichi kitu sasa kinatuonyesha ya kwamba kumbe Mungu kama alimfanya hivyo mwanadamu, na Mungu ni Mungu wa kweli, na Mungu ni Mungu ambaye hasemi uongo, ikiwa kwa mapenzi na utashi wake mwenyewe alifanya hivyo, then tunajifunza ya kwamba kuna mambo hayawezi yakafanyika duniani mpaka Mungu amepata mtu atakayemwamini kwa ajili ya hayo mambo. Na ndio maana hata siku wanafunzi wa Bwana Yesu walipomwambia awafundishe kusali, aliwaambia mkisali semeni sala nyepesi: Baba yetu uliye wapi mbinguni, jina lako lifanyaje litukuzwe, ufalme wako uje, alafu mapenzi yako yafanyike hapa duniani kama mbinguni. Sasa kwenye kufanya mapenzi ya Mungu duniani kama mbinguni, siye Mungu atakayefanya duniani ila ni mwanadamu atafanya duniani badala ya nani? Ya Mungu. Mwanadamu atafanya kwenye ofisi yaliyopo badala ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo unaona hapo kuna dhana ya partnership inaingia. Kuna dhana ya ubia. Okay, na niweke vizuri, Mungu amempa mwanadamu heshima kiasi hicho, kwa sababu Mungu, kumbuka, anaweza akafanya kazi hata bila wewe, lakini amekupa heshima ya kufanya kazi na wewe. Sasa usinate, usianze kuona kwamba yani no. Ndio maana kuna siku akawaambia, sikizeni niwaambieni, wakati watu wanamsifu, kuna mafarisayo wakatokea wakamwambia, mwalimu, wanyamazishe wanafunzi wao. Akasema, sikizeni niwaambieni, yani hata hawa wakinyamaza, mimi na uwezo nikayainua mawe yakaimba, yakimaliza yanarudi kuwa mawe yani yakanisifu mimi. Lakini sasa Mungu hajataka kupatna na mnyama, hajataka kupatna na mawe, ametaka kupatna na mwanadamu. Na ndio maana kuna mahali Daudi anaandika anasema, mwanadamu hata ni nani hata umpende kiasi hicho? Anasema umemfanya punde kuwa kama Mungu. Maana yake anachokiongea pale, anasema kitu ambacho kitatusaidia ya kwamba kumbe Mungu amempa mwanadamu uwezo wake kwa sababu kuna kitu alikuwa anatamani kufanya naye. Na sasa hiyo ndio tunaona sasa inaanza kuleta dhana ya partnership ama dhana ya ubia kati ya mtu na mwanadamu. Sasa ni vizuri ukaelewa kuna mambo duniani hayatokei sio kwa sababu Mungu hataki yatokee, lakini kwenye somo hili natamani uelewe ya kwamba kuna mambo hayatokei duniani kwa sababu bado Mungu anatafuta aina ya watu ambao watakuwa na akili ya kumwamini. Na hiyo akili, ngoja nikwambie kabisa mapema, haitakuwa ni common sense. It will never be your common sense. Ukifanya mambo kwa common sense utapata kitu kinaitwa common results. Ili tupate mambo ambayo sio ya common sense, lazima tufike mahali tuanze kufanya mambo kwa spiritual sense. Spiritual sense ili zizae spiritual result. Shida ya walokole ambao hawana matokeo kwa muda mrefu ni kwa sababu ni watu wa nini? Wa common sense. Sasa common sense sio mbaya, itumie. Na ndio maana Mungu amefanyaje? Amekupea. Na ndio maana kuna wakati anaandika anasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, alafu anamalizia wala usitegemee common sense. Kwa hiyo zitumie, ila usifanyaje? Usizitegemee. Akili zako ziweke, hata ukija kanisani njoo nazo, usiziache nyumbani kanisa akili, njoo nazo kanisani, ili nikikwambia neno unaona ili mbona kama alipo, unafungua akili unasoma kwenye Biblia, ili nisiwe nabii wa uongo. Lakini sasa kuna mambo ambayo Mungu anatamani watu wamwamini nje ya common sense, ili atakapoyafanya kinyume na taratibu za wanadamu, Mungu apate sifa na utukufu na watu wengine wamjue kwa sababu ya ushuhuda uliobeba, ambao wanajua kabisa kwenye common sense 1 jumlisha 1 ni 2, lakini kwenye spiritual sense hii kitu mbona imeenda tofauti na taratibu za kibinadamu. Watakuuliza ni kitu gani kimetokea. Utasema kama Ibrahimu, Bwana Mungu wangu ndiye aliyenifanikisha. Na ninakuombea kwa jina la Yesu, mahali popote ambapo Mungu amekuweka wewe kama partner wake, kama mbia wake, kama balozi wa mbinguni hapa duniani, ninaomba kwa jina la Yesu Kristo ya kwamba spiritual sense yako itainuka, itaanza kutumika na utafanya mambo makubwa ambayo mifumo haikuyatarajia kwa jina la Yesu, mambo makubwa ambayo watu hawakuyatarajia kwa jina la Yesu. Na watakapoona matokeo yako, ndiyo Yesu anasema hivyo, nuru yenu na iangaze mbele ya watu wapate kuyaona matendo yenu mema, alafu ndio wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Kama ni wewe ungesema amen nzuri kwa jina la Yesu Kristo. Nasema pokea hiyo neema kwa jina la Yesu Kristo. Sasa utaona anaandika anasema mtu ni kitu gani hata umkumbuke, na binadamu ni nani hata umwangalie. Alafu anaangalia mstari wa 5 pale, anasema, anaandika kitu, anasema umemfanya mdogo kuliko Mungu na umemvika taji ya utukufu na heshima. Anaposema umemfanya mdogo kuliko Mungu, kuna tafsiri zingine anasema umemfanya punde. Yani maana yake Mungu ameweka neema, ameweka asili yake ndani ya mwanadamu, yani kiasi kwamba mwanadamu anaanza kufanana na Mungu. Anasema alafu umemvika taji ya utukufu na nini na heshima, mwanadamu huyo. Alafu mstari unaofuata, ngoja tuangalie pale, anasema na kitu gani? Alafu anasema umemtawaza juu ya kazi ya nini? Ya mikono yako, umevitia vitu vyote chini ya miguu yake. Unajua vitu vyote, Biblia ikisema vitu vyote imemaanisha ni vitu gani? Vyote. Maana yake mazingira yamewekwa chini ya miguu ya wanadamu, hali ziko chini ya miguu ya wanadamu, dunia, operation, seasons and times ziko chini. Maana yake kumbe kama Mungu ameviweka chini ya miguu yetu, ndio dhana ya utawala inapokuja hapa. Kwa hiyo hajaviweka Mungu chini ya miguu yake. Mungu by the way sio mtawala wa namna hiyo. Mungu akikuachia na kuachia, haanzi kukufuatilia kwa nyuma. Na ndio maana anasema baraka za Bwana hutajirisha wala hazichangamani na huzuni ndani yake. Kwa sababu gani? Yaani Mungu akikupa kipawa, na ndio maana nisikilizeni vizuri wanangu hapa. Mungu akikupa kipawa amekupa. Usidhani ukianza kuzingua atakunyang'anya. Akunyang'anya. Na ndio maana kuna watu wenye vipawa lakini hawana mahusiano na mwenye kipawa aliyewapa. Na wanadhani kwa sababu kipawa kina operate wako sawa na Mungu. Be very careful. Mungu akikupea hakunyang'anyi. Utahubiri, utaruka, utaimba, nywele za watu zitasisimka. Utaomba watu watagaragara namna hii, lakini kwa sababu wamegaragara, kama hauna mahusiano na Mungu, unaweza ukawa daraja la kuwapitisha wengine, wewe ikala kwako. Ndio maana hata shetani alipoanguka, Mungu hakuna kitu alimnyang'anya zaidi tu ya ule utukufu aliokuwa nao mbinguni. Alishuka na vipawa, alishuka na vitu vyote alivyokuwa navyo, kasoro tu ule utukufu wa Mungu ndio ulikuwa umeondoka, ambao ndio ulikuwa mkubwa. Na ndio maana anafika huko anadanganya watu, hizi yuko intelligent, kwa sababu Mungu sio mtu wa namna hiyo. Kwa hiyo anaposema ya kwamba ameviweka vitu vyote chini ya miguu yetu, maana yake natamani uone kuna kitu ambacho Mungu anakitarajia kutoka kwetu. Kwa hiyo kuna mambo yasipotokea duniani na yeye ndio ameviweka vitu vyote chini ya miguu yetu, wakati sisi tunasema Bwana fanya, na yeye Bwana kule mbinguni anasema mwanangu fanya. Wakati sisi tunasema Baba onekana, mwanangu, Mungu anakuambia mwanangu nionyeshe. Mimi sionekani mpaka wewe umefanyaje? Umenionyesha. Ndio katiba niliyoiweka. Ukitaka nionekane kazini kwako, wewe fanya kitu ambacho watu wakikuona wewe wameniona mimi. Ndio kitu Mungu anachotaka, na hiyo ndio dhana ya utawala katika jina la Yesu. Kwa jambo ambalo natamani ulione ya kwamba kuna mambo bado tunayasubiri lakini hayajatokea. Si kwa sababu Mungu hataki yatokee, si kwa sababu Mungu hataki hivyo vitu vionekane, lakini ni kwa sababu bado Mungu hajapata mtu mwenye spiritual sense ambaye anaweza kuamini yasiyoaminika kwenye common sense. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 4 na wa 5, naomba tusome tena hapo. Kuna kitu kitakusaidia sana. Sura ya 2 mstari wa 4 na wa 5. 1 2 3 anasema kitu gani?
Hivyo ndivyo vizazi vya mbingu na nchi zilizoumbwa
Siku ile Bwana Mungu alizoziumba mbingu na nchi. Mstari wa 5 anasemaje?
Hapakuwa na mche wa kondeni. Sasa nishike vizuri neno nilikwambia la kulishika hapo ni neno gani? Bado. Anasema hapakuwa na mche wa kondeni wapi? Bado. Maana yake huo mche ulikuwepo somewhere, ila bado haukumanifest. Ulikuwa kwenye wazo la Mungu, ila bado kwenye ubinadamu ulikuwa hujatokea. Ulikuwa kwenye spiritual realm, ila bado kwenye physical realm ulikuwa hujatokea. Anasema wala mboga ya kondeni haijachipua nini? Bado. Neno la kulishika ni bado. Alafu kwa nini ilikuwa bado? Kwa maana Bwana Mungu hajainyeshea nchi mvua. Jambo la kwanza. La pili, la kubwa zaidi, wala hapana mtu wa. Kwa hiyo ilikuwa ni bado kwa sababu hakuna mtu. Na ishu ya mvua, hiyo ishu ni nyepesi. Angepatikana mtu, mvua ingenyesha, mboga zingeota, kwa sababu Mungu amepata mtu. So it has to tell you, kuna mambo yapo kwenye mawazo ya Mungu lakini hayajatokea bado, kwa sababu Bwana Mungu hajapata mtu. Kuna aina ya kanisa halijatokea bado, kwa sababu Bwana inawezekana hajapata mtu ambaye ni kichaa wa kusema tunataka kujenga kanisa la watu 10,000 Dodoma. Na Mungu huyo mtu si ni huyu mtu mfupi aliyesimama hapa? Sasa natamani nikuache kwenye dhana hiyo ambayo itakusaidia ya kwamba kumbe mahali ambapo Mungu ametugawanya gawanya, mahali ambapo Mungu ametuweka, umewekwa kwenye ofisi ya umma, umewekwa kwenye sekta binafsi, umewekwa kwenye serikali, umewekwa kwenye biashara, umewekwa kwenye utumishi. Yaani kule kule wewe unatakiwa kuwa mtumishi wa Mungu. Na ndio maana mimi siamini nyinyi wote mnatakiwa kuwa wachungaji. Yaani siku nitakayohubiri alafu kanisa zima wamekuwa wachungaji, nimefeli. Yaani mimi natamani mtu aje kusema, pastor, nina wito. Akanikwambia wito wako ni kitu gani? Anasema mimi nina wito wa kujenga makanisa ambayo yameshindikana, ambao watu hawana hela ya kujengea. Mimi nina wito, nitakuwekea mikono na miguu na chochote nitakachoweza kuweka, maana najua huo wito unahitaji hela. Nitamwambia Bwana, usishushe hela, usifungue madirisha ya mbinguni, bomoa kama ambavyo ulifanya siku ya safina, ili huyu mtu aende akaonyeshe utukufu wa Mungu kule aliko. Umekaa kwenye ile ofisi, kuna mambo hayajatokea bado, sio kwa sababu hayapo kwenye akili ya Mungu, ila kwa sababu kwenye akili yako hujajua Mungu anacho. Unasema kwenye ofisi yetu sisi bado haki haijapatikana, lakini sisi tunakwambia Mungu ni Mungu wa haki. Ni wewe haujafungua ufahamu wako bado, ili kupitia wewe haki ya Mungu ithibitike. Ninakutuma kwa jina la mamlaka la Yesu Kristo, kwenye ibada hii na kwenye mwezi huu, Mungu ataanza kufungua kichwa chako, akili yako, alafu yale ambayo yapo kwenye mawazo yake bado hayajatokea atayaambukiza kwako, na wewe ndio utakuwa mtu ambaye Bwana alikuwa anamtafuta kwa jina la Yesu. Wale watu ambao bado Bwana hajathibitisha kwenye ulimwengu wa biashara ambavyo watu wanaweza wakafanya mambo makubwa bila kupita njia wanazopita zingine, ninaona kuna mtu amepatikana hapa na Bwana atakutumia wewe katika jina la mamlaka la Yesu Kristo. Kwenye ulimwengu wa uongozi, yale mambo ambayo yapo kwenye kichwa cha Bwana ambayo bado hayajatokea, msaidieni huyo, bado hayajatokea, ambayo Bwana anataka yatokee kwenye maisha yako. Ninaona kuna mtu amekaa hapa, Bwana anayaambukiza kwako. Wewe utakuwa ni yule mtu, wewe utakuwa Destiny City Church. Ninatabiri kwako kama kanisa kwa jina la Yesu, lile kanisa ambalo lipo kwenye kichwa cha Bwana ambalo bado halijatokea, Bwana amepata kanisa la kujitukuza, na wewe ndio lile ambalo Bwana analitaka kwa jina la Yesu. Kama ni wewe sema amen. Kwa hiyo unapoona tunaanza kutangaza mambo makubwa kwa imani, tunajaribu kuingia kwenye ufahamu wa Mungu na kujua Mungu kuna kitu gani bado hakijafanyika. Na hicho kitu ambacho bado hakijafanyika tumeshaanza kuona rasharasha ya Mungu akifanya. Tunatembea kwenye neema ambayo imepinga kanuni zote za kibinadamu. Nilishawaambia watu hapa kwa habari ya church growth, sisi kanuni zote Mungu ameamua tuzikiuke, na hakuna chochote ninachoweza kujisifia mimi kama mchungaji, sina chochote. Na inawezekana kama kuna mtu alitakiwa asiwe kabisa hata na kanisa la mtu mmoja, ni mimi. Lakini kuna mambo ambayo bado yalikuwa hayajatokea.
Mimi asante Roho Mtakatifu. Wakati Mungu anatuambia kwa habari ya mji wa Dodoma, alipotuambia siku ile na mke wangu mavuno ya Dodoma yameiva. Unajua tulichokifanya? Tulianza kufanya kitu kinaitwa prayer walk. Mke wangu akiwa na ujauzito wa miezi 8, tulianza kutembea Dodoma. Yaani tuliweka mafuta kwenye gari, tunaanza kuombea. Ninyi wote kwa taarifa yenu mimi niliwaombea. Kuna watu hamjijui mmekujaje hapa, lakini mimi yani hamuelewi, lakini ukweli ni kwamba mimi nilikuwaga na wataja. Nakumbuka kuna siku tulijaza mafuta gari, tukaanza kutembea Kikuyu, tunatembea Itega, Chidachi, si Michese, tumetokea Mkuungu, tunaita watu. Tulikuwa tunaita waje kwa jina la Yesu, waje kwa jina la Yesu. Tukasoma andiko limeandikwa, anasema naye Mungu humpa Daudi watu wa kumsaidia kila siku. Tukasema Mungu na wao watu wa kutusaidia na sisi kwenye huduma tunataka. Kwa hiyo tukaanza kuita wa mashariki waje, wa magharibi waje, wa kaskazini waje, wa kusini waje. Kuna wakati nakumbuka tukafika kwenye mlima mmoja pale Itega, Roho Mtakatifu akamshika mke wangu, tukapaki gari pale, akaanza kuomba waje, waje, waje. Mimi maombi yamekata, nasikia waje, mimi nasema tu waje, waje, waje kwa jina la Yesu, waje, waje kwa jina la Yesu, waje, waje kwa jina la Yesu. Wamekuja hawajaja, wamekuja. Na hivyo ndio Mungu anataka kufanya. Na sasa unaona kwenye kanuni zile za kibinadamu za church growth zinasema lazima ukae miaka fulani ndio vitu fulani vitu. Ninaziheshimu, ninaheshimu hizo kanuni. Lazima ukae muda fulani ndio vitu fulani vitokee, lakini kwa sababu Mungu alipata chizi. Na hiyo kuna siku hiyo ya waje tutairudia sasa. Wakati huo nilikuwa peke yangu, sasa hivi nina wanajeshi hapa ndani. So you see, watu wa Mungu, nachojaribu kuwafundisha ni hichi. Hakuna kitu kinatokea kina manifest kwenye ulimwengu wa mwili ambacho hakijatengenezwa kwenye ulimwengu wa roho. Hii wakati mwingine pia itakupa kuwa na break kabla hujaongea mambo. Kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo wewe unaviona hivi vinatokea, lakini ulimwengu wa siri actually hujui nini kilitokea. Kweli tulikuwa tunaita. Sasa hivi imagine tungekutana na watu, alafu maombi tunayoomba tunaambia tunaita watu waje. Hivi hata wewe ungenikuta kweli? Yaani mimi achana na mtu, hata wewe ungenikuta. Natembea mchungaji wako baba waje, mashariki waje. Ungesema kiongozi ameanza kukwama. Kwamba mkuu. Yaani najua kuna vitu lakini hiyo, lakini na hicho ndio kinachotokea. Na jambo jingine na kufundisha kwa upendo mwanangu. Jambo jingine tukamwamini tu Mungu ya kwamba hatutakiwi kupita njia ya watu wote. Tunatakiwa kupita njia ambayo Mungu ametuwekea. Na ukweli ni kwamba watu wa Mungu tunapita hiyo njia kanisa. Nakumbuka siku ambayo tunaadhimisha miezi 6 nililia machozi mengi sana. Kwa sababu kuna vitu naviangalia kwa shule niliyokaa darasani na mambo yote niliyoambiwa yote hayajatokea. Yametokea vice versa na kile ambacho kilitokea. Nakumbuka siku moja nikampigia my spiritual father, nikawa naongea naye, nikawa namwambia baba, naogopa kuna mambo yanatokea ni kama sijajipanga. Akaniambia, mwanangu, kwa mujibu wa kanuni ilitakiwa kuwa 1 2 3. Lakini sasa nashindwa kukushauri kwa sababu kwa mujibu wa kanuni hivyo vitu viko nje ya kanuni. Ila akaniambia neno moja mzee wangu kwa hekima, akaniambia lakini Mungu aliyezivunja kanuni atakupa hekima ya kutembea kwenye hiyo namna aliyezivunja kanuni. Ninakufundisha kitu gani? Na utanisamee nikiwa nahubiri naelezea sana shuhuda zangu ama za hapa ndani, maana ndio nazijua na vizuri na ndio na uhakika nazo. Amen. Amen. Kwa hiyo pia nakwambia ili zikujenge wewe. Kuna mambo unayo wewe ambayo yani kwenye utaratibu unajua kabisa kabisa, yani haya mbona Mungu anatafuta aina ya mtu ambaye atamwamini ili yale yaliyo kwenye mawazo. Yani Mungu, yani kutuweka hapa duniani kuna vitu yeye anaviwaza. Mungu ni Mungu wa maadventure. Yani Mungu sio Mungu mpole hivyo mnavyofikiri. Yani ile mapigo ya Farao sio chura nini, yani ndio yani Mungu ndio anatamani. Unajua ulimwengu wa roho hauelewi lugha nyingine isipokuwa lugha ya nguvu. Nitakuja kufundisha lugha za ulimwengu wa roho. Lugha ya ulimwengu wa roho ni lugha ya nguvu. Anayeshinda vita ndio mshindi. Anayeshinda vita ndio Mungu. Kwa taarifa yako, kwenye ulimwengu wa roho hakuna kupigiana kula.
Kwamba unajua huyu tumemchagua atakaa kwa kipindi chake. Yani every single morning ni fight. Na anayeshinda, na ndio maana siku Elia alipowaita manabii wa Baali akasema basi jamani tuite moto. Na atakayeshusha moto ndio basi tutamchagua kama Mungu wa kweli. Ndio sababu Mungu, Biblia inasema akaufanya moyo wa Farao kuwa nini? Mgumu. Kwa nini aliufanya kuwa mgumu na kwa nini ilikuwa ni mapigo 10? Kwa taarifa yako, Misri kwa wakati huo ilikuwa ina miungu meja 10 na kila pigo lilikuwa linawakilisha Mungu mmoja. Kwa hiyo Mungu alikuwa anapigana vita anayoijua. Wangeondoka kwa pigo moja, kulikuwa kuna miungu 9 ingebaki. Na ndio maana akapiga ya kwanza. Jamaa akapiga ya kwanza akakubali, anataka kuachilia. Mungu akasema bado hujasema. Mungu, Biblia, kwa mujibu wa Biblia, sijui kama unanielewa. Kuna kitu ambacho kinasema Mungu akaufanya nini? Moyo. Yaani kwa hiyo Farao sio mgumu. Bosi wako sio mgumu.
Yes.
Hilo tatizo lako sio gumu. Hiyo hali yako sio ngumu. Kwa sababu Biblia inasema hakuna lililo gumu la kumshinda Mungu alipo. Kwa hiyo kigumu kwa mujibu wa andiko hakiexist. Ila Mungu amekifanya kiwe kigumu, amemfanya awe kichwa ngumu, ili Mungu anapoanza kudili na hayo mambo asidili na lile tatizo mnaloliona yeye, adili mpaka na mzizi. Yaani Mungu alihakikisha hamtoki Misri mpaka nimeua miungu yote ya Misri, yote yote. Akapiga Mungu jua, akapiga Mungu wa mazao, akapiga Mungu wa maji, akapiga Mungu wa afya. Nitakutajia hiyo miungu yote siku nyingine, pengine hata na majina sitataja, nitaipa promo bure, sitataja maana hainihusu, lakini nitakutajia kila pigo la maji lilikuwa lina Mungu wa maji. Pigo la anga kulikuwa kuna Mungu jua. Pigo la mazao kulikuwa kuna Mungu wa mazao. Kwa hiyo alipomaliza yote 10 imekaa, ndio wasema sasa twendeni. Wakaondoka, bahari ikawapisha, wakaingia. Wale walivyo hawana akili, wameona, wanajua hii ni bahari, tunaijua iko hapa kila siku, hii haijawahi kufunguka, alafu leo imefunguka, imekuwa nchi kavu. Umeona kuna watu wanapita, hamjui, yani baada ya mapigo 10 hamuelewi tu bado, yani kwamba hawa watu hawa sio level zetu tena. Mimi ningekuwa mimi ndio Farao, ningewaambia unajua nini wana, nafikiri turudi. Turudi. Wanaona eti bahari imeachia, na wanajua kabisa na ile bahari ni ya kwao, ile Shamu iko upande wao ile, wanaijua kabisa, uwaga haijawahi kuachia, eti na yenyewe akapita. Mungu akawasubiri wafanyaje? Wapite. Walipofika maeneo ya katikati pale, ndio Mungu akarudishia bahari. Akasema jamani, yani mtu wa mwisho inawezekana Waisraeli alipovuka tu bahari ikasema sisi hatuna agano na ninyi, sisi tuna agano na maji yaliyokuwa pembeni yakarudi, yalikuwa pembeni yakarudi. Ndio Epafrodito anasema wakazama kama risasi. Hakuna kifo cha kizembe kama kifo walichokufa wale watu. Hawakufa hata kuwekewa msiba wale. Kifo kama cha Abuneri hichi, kifo cha kizembe kabisa. Unakufaje namna hiyo? Ungerudi ukakae nyumbani usimulie tu kwamba aisee wale jamaa. Yaani kuna wakati mwingine kubali. Sasa ndio Mungu kuna vitu anavifanya viwe vigumu, ili kuna siku natoka kuna watu wanakubali, wasema hapana. Hapana, hapana. Kwa taarifa yako wanaweza wasiseme kwa mdomo huu, lakini kwenye mioyo yao wanasema tu yule ana Mungu. Huku anasemea huku, na kikiwakaza sana ndio watasema tu hapana, hapana, yule ana Mungu. Sasa unaona the atmosphere ambayo Mungu anataka kufanya kazi na aina ya watu anaowataka. Ndio sasa unaona hapo, kumbe kuna vitu havitokei kwa sababu Mungu hajapata aina ya watu. Sasa ndio ukirudi kwenye maandiko niliyosoma leo, ukirudi kuanzia mahali ambapo Mungu anamuita Ibrahimu, kitabu cha Mwanzo sura ya 12, yani Mungu alimuita Ibrahimu kwa sababu ya hicho kitu. Na nikafundisha kidogo Ijumaa, nikasema wito wa Ibrahimu ni lazima tuelewe ni sawa na wito wetu sisi wa wokovu. Yaani kama ambavyo Mungu alimuita Ibrahimu akamwambia toka kwenye nchi yako alafu uende mahali nitakapokuambia, ni ndio sawa na Mungu ambavyo alikuita wewe ukiwa dhambini akakwambia toka kwa watu, kwenye dini ya baba yako, kwenye dini ya babu zako, kwenye mizimu, alafu njoo Mahali ambako nitakwambia, alafu huko mimi na matumizi na wewe. Lakini sasa tumefika huku, lakini bado tuna akili za kule tulikotoka. Ndio maana hatufanyi kazi na Mungu. Na ni muhimu ukaelewa kwa nini Mungu huwa anawatoa watu. Mungu alipomtoa Ibrahimu alijua anataka kuanzisha taifa jingine kupitia Ibrahimu. Akataka Ibrahimu asiwe influenced na mambo ya kwao. Ndio maana anamtoa. Hivi umeshagundua kufanikiwa kwenu ni vigumu sana? Imagine Yesu mwenyewe kwao Nazareti alifanya miujiza michache, sio kwa sababu alishindwa, kwa kutokufanyaje? Kutokuamini kwao. Kwa hiyo kuna mahali Mungu anapokutoa using'ang'anie kubaki, kwa sababu pengine uwezo wako wa kuthibitisha vitu vya kimungu uko mahali Mungu anakokupeleka na sio ulipopang'ang'ania. Wewe ni shahidi, kuna mahali ukirudi kwenu wanaanza kukumbusha mambo ambayo ulikuwa unafanya ukiwa na miaka 4 3. Umekuwa kiongozi, ulikuwa mchafu. Sasa imagine ukae na watu hao hao maisha yako yote, watakachokiona ni historia yako. Na ndio maana Mungu anachokifanyaga, anakutoa, anakupeleka mbali, anakupeleka mbali, unakaa miaka 3 4, alafu anafanya alichotaka kufanya na wewe, alafu taarifa zinarudi kwenu. Zikirudi kwenu, saa hii wanavyokupigia, wanakupigia simu wanacheka cheka, mkuu, nimekuona kwenye TV wewe. Nikawaambia, nikawa nawaambia watu ndugu yangu huyu wanabisha. Nikawa nawaambia watu tumesoma naye darasa moja. Wanabisha mkuu, na wewe unasema ndio tumesoma, mnaendeleaje mahali hapo? Kwambia tunaendelea vizuri. Wamesema mnaendelea vizuri, sawa, nitakuja kuwatembelea. Na ndio ukirudi mwanangu, unarudi kama mtoto wa Yesu. Unarudi kama mtu mwenye majibu ya maswali. Ninaona Bwana kwenye ibada hii anakupa hiyo neema kwa jina la mamlaka la Yesu, ya kwamba mwanangu, mbona wewe una viwekezo vingi, hautaendelea kukaa kwenye hali hiyo hiyo ya kudharaulika kwa jina la Yesu. Wakati Bwana atakapokurudisha kwa watu wako, heshima ya Mungu itakuwa juu yako na utabeba dhana ya ufalme na utawala kwa jina la Yesu Kristo. Kama ni wewe sema amen. Never mind watu wanapoanza kuongea kwa habari ya hatua ambazo zimeongozwa na Bwana kwenye maisha yako. Bwana akisema nenda, hata kama wamekwambia huko unakoenda unaenda kuanguka sio sahihi, we nenda. Kuna siku ukirudi feedback yako itakuja, kwa sababu uliyejipeleka sio wewe aliyekupeleka, ni Bwana. Anasema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Lakini lazima Mungu apate mtu ambaye ana spiritual sense kuliko common sense. Ndio Ibrahimu katika umri wa miaka 75 anatoka. Sasa ndio katika adventure ambazo Mungu anaanza kuishi na Ibrahimu, ndio kitabu cha Mwanzo sura ya 14 kuanzia pale mstari wa 14 tuliposoma leo. Sasa natamani niende mbali zaidi nikuonyesha. Kwa hiyo tunaona mpaka hapa Mungu alikuwa ana agano la partnership na Ibrahimu, kama ambavyo Mungu ana agano la ubia na wewe. Sasa ni kitu gani ambacho kinatokea kwenye maandiko haya? Unaona Ibrahimu amesikia ya kwamba kuna wafalme wamevamia kwenye taifa ambalo ndugu yake yupo. Ndugu yake huyu mmoja yupo. Na Biblia inasema ukienda ukisoma kule juu, Biblia inasema wale wafalme walivyopiga lile taifa, walipopiga kuna mtu mmoja akaponyoka. Alipoponyoka akakimbia akaenda mpaka kwa Ibrahimu. Na ninajiuliza kwa nini aliponyoka? Na kwa nini asikimbie aende labda kwa marafiki wa mfalme wa Sodoma? Lakini yeye kakimbia kaenda kwa Ibrahimu. Mungu huwa anaye mjumbe kwa ajili ya kutimiza. Kwa hiyo ile vita kimsingi, ile vita ilikuwa ni vita ya Mungu aliyoipanga ili amtambulishe Ibrahimu. Kuna vita iko mbele yako unaogopa kupigana, lakini kimsingi Mungu anataka kukutambulisha. Kuna maeneo Mungu anaruhusu unapita, kibinadamu yanaonekana ni magumu, lakini kumbe yeye Mungu ile kitu yeye ndo ameipanga. Hawa wachokozeni hawa wakapigane vita, ninyi mtapigwa.
Ni unajua, asante Roho Mtakatifu. Haya maisha ni script. Ukishaokoka unaishi kwenye script ambayo Yesu aliiandika msalabani na akasema mwenyewe imekwisha. Kwa maana yake sisi tunacheza mechi ambayo matokeo tunayajua. Matokeo yalishatangazwa, imefanyaje? Imekwisha. Bili yao ya dhambi nimeshalipa. Ila raha ya Ukristo ni kwamba inaishaje ishaje? Yaani kuisha tunajua. Yaani kwani wewe hujui kwani sisi ni washindi? Tunajua sisi ni washindi. Ila la, unajua unapoenda kwenye movie, unajua Sterling atafanyaje? Atashinda tu. Sasa kama unajua atashinda, nini kinakupeleka? Kinachokupeleka kwenda kukaa pale na popcorn zako, unaweka, unalipia na hela yako, unaambia na tena Pepsi baridi, wanakaa na Pepsi na mabisi yako pale, unaanza unataka kujua atashindaje shindaje. Ndio Mungu sasa ametuandikia script. Kwa hiyo sisi kazi yetu tunaambiwa tu, utasema ha, unasema ha, utapita kulia hapo, utakuwa kama umepigwa hivi, alafu utakuwa kama umeanguka hivi, alafu ukiwa kama umeanguka hivi wakati wanataka kushangilia hivi, alafu ndio utainuka. Ukiinuka kuna kitu utakifanya, alafu ili tukisema next week, see you next week, kuwe kuna kamuendelezo mazuri. Ndio maisha yako wewe katika jina Yesu. Aliposema imekwisha, script yako ilishaandikwa. Wewe umeandikiwa kushinda toka siku ya kwanza mpaka siku ya mwisho. Mungu anaruhusu upite kwa sababu anatamani kutengeneza story ya utukufu juu ya maisha yako, ili uwe na kitu cha kushuhudia watu kwa jina la Yesu. Yule mwenzangu aseme amen. Kwa hiyo akaenda, Biblia inasema alipoenda akaambiwa, ndugu yako bwana, tumevamiwa, ndugu yako naye. Yule alikuwa anajua tumepeleka taarifa. Ibrahimu aliposikia ndugu yako, Biblia inasema akawachukua watu wa nini? Wa nyumbani kwake, sio wanajeshi. Naomba leo nikanushe, wale ni wafanyakazi tena waliozaliwa nyumbani kwake. Akachukua watu wa garden, yani ngoja niseme hivi, watu waliokuwa wanatunza labda kama na garden, waliokuwa wanatunza nyumba zake, ng'ombe zake, mbuzi zake, akamwambia sikizeni, akawapa silaha, tunaenda vitani. Hakuna mahali unaona watu wamefundishwa kupigana vita. Hakuna mahali unaona watu walikuwa wanafanya mazoezi ya kivita, ila nawaambia tunaenda kupigana. Biblia inasema walipofika kule wakapigana, wakawashinda wafalme wawili, imagine, wakateka mali zote na vitu vyote, wakamchukua na ndugu yao, lakini pia wakachukua na wale wanawake, wakachukua na watu wengine, alafu wakawakomboa kwa ajili ya mtu huyu mmoja. Alafu kuanzia hapa sasa niruhusu ndio nikufundishe kinachotokea sasa kwenye hili agano ambalo Ibrahimu alikuwa nalo na Mungu. Kwenye haya maandiko kuna mambo ya msingi ambayo tunayatazama hapa, natamani tuyaangalie. Mambo kadhaa ambayo yatakusaidia. Kwa hiyo mpaka sasa umeelewa Mungu anatafuta partners, eh? Na tunaangalia partnership kati ya Mungu na Ibrahimu. Kwa sababu kumbuka Ibrahimu ndio mtu Mungu ameanza kutengeneza naye Ibrahimu agano ambayo Ibrahimu kupitia yeye Ibrahimu nikakwambia amezaliwa Isaka, amezaliwa Yakobo, wamezaliwa wakina Yuda, watoto 12 akiwemo Yuda. Kwa Yuda amezaliwa Yesu, Yesu katuzaa sisi. Kwa modo yetu ni nani? Ibrahimu. Sasa ndio nakufundisha aliwezaje kushinda vita na wafalme. Yeye sio mfalme. Wafalme manake walikuwa na wanajeshi na vijana wa nyumbani. Ndio naanza kukupa hiyo kodi. Baba yetu alifanyaje? Mtu wa ukoo wetu alifanyaje? Jambo la kwanza, ukienda hapo kwenye mstari wa 18 pale, kuna kitu ambacho natamani ukione kitakachokusaidia sana. Nipeleke kuanzia mstari wa 17. Tunaona kuna kitu kinatokea tu mara baada ya Ibrahim kushinda. Kuna jambo linatokea. Anatokea mtu anaitwa kuhani mkuu Melkizedeki, ambaye huyu kuhani ukimtafuta toka Mungu amekutana na Ibrahim, kitabu cha Mwanzo sura ya 12, haonekani. Hajawahi kukutana naye. Manake exist. Ila anatokea. Biblia inasema mstari wa 17, Abrahamu aliporudi kutoka kumpiga pamoja na wale wafalme waliokuwa pamoja naye, mfalme wa Sodoma na Gomora akatoka kamlaki katika bonde. Maana yake kwanza, Sante Roho Mtakatifu, alianza kuonekana mfalme wa Sodoma na Gomora. Alafu alipomlaki, mstari wa 18 unaofuata, na Melkizedek. Maana yake Ibrahimu amefika mahali mfalme wa Sodoma ameanza, Melkizedek yuko hapa. Maana yake Ibrahimu amefika mahali ambapo he had to choose kulingana na agano alilonalo. Nishike vizuri, nitakufundisha kitu. Anasema mfalme Melkizedeki, mfalme wa Salemu, akaleta mkate na divai, naye alikuwa ni kuhani. 1 2 3, nisaidie kusoma, anasemaje? Ehe. Ehe. Ehe, 1 2 3 anasema. Ehe. Ehe. Sasa nishike hapo. Maana yake hapa tunaona kuna watu wawili wametokea mbele ya Ibrahimu, mfalme wa Sodoma na kuhani mkuu Melkizedeki. Abrahamu anatakiwa achague kati ya mfumo na Mungu. Biblia inasema akambariki na akadeclare kabisa, abarikiwe Mungu aliye juu sana. Sasa labda nikupeleke mbali zaidi. Ni kitu gani ambacho unakiona hapa? Kwa nini Melkizedeki anatokea tu mara baada ya ushindi? Melkizedeki anatokea kumkumbusha Ibrahimu ya kwamba huu ushindi sio kwa ajili yako. Nimekuja kukukumbusha kwamba tuna partnership covenant. Yaani kumbuka wewe una agano na Mungu. Na ndio maana huyu anayetokea hapa kimsingi ukimsoma vizuri ni picha ya Yesu Kristo. Kwa hiyo tunaweza tukasema Abrahamu alikutana na Yesu. Ni picha. Kwa hiyo kumbuka agano la kale lote linamuelezea Yesu. Ni wewe tu wewe umuone. Lakini lote. Kwa hiyo ukisoma sifa za huyu mtu, hebu nipeleke na asante Roho Mtakatifu. Waebrania sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Mstari wa kwanza 1 2 3 anasemaje? Huyo mfalme wa Salemu. Ehe. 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 Okay, sasa hii kitu ndio inafungua kodi ya kitabu cha Mwanzo sura ya 14 pale. Anasema alipokutana na Abrahamu alipokuwa akirudi katika kuwapiga hao wafalme, akafanyaje? Akambariki. Mstari wa pili anasema kitu gani? Anasema mstari wa pili, ambaye Abrahamu alifanyaje? Alimgawia sehemu. Sasa neno la kulishika hapo ni alimgawia. Hili neno linaonyesha uradhi wa Ibrahimu bila kushurutishwa. Kumbuka huyu ndio baba yetu, huyu ana set model. Alafu anasema tafsiri ya jina lake la kwanza ni mfalme wa haki. Maanake Melkizedek, sasa tafsiri ya jina lake ni hili, ni mfalme wa haki, tena mfalme wa Salemu. Salemu maana yake nini? Ni mfalme wa amani. Mfalme wa amani ni nani? Twende mstari wa 3. Ambaye nini? Hana baba, hana mama, hana wazazi, hana mwanzo wa siku zake wala mwisho wa uhai wake, bali amefananishwa na mwana wa Mungu, huyo adumu
kuhani milele.
Maana yake picha ya Yesu Kristo imeanza kutokea kabla Yesu hajaja. Ibrahimu ameonana naye hivi kwa kivuli, akaamini, lakini sisi tumemuona na hatuamini. Na kuonyesha ya kwamba aliamini, akamgawia sehemu ya 10 ya vitu vyote. Amekutana na mfano kaamini, tumekutana na halisi tunauliza. Nionyesheni agano la kale liko wapi? Twende taratibu. Kwa hiyo unaona kwa nini huyu anatokea? Maana yake Mungu amefurahi kwamba finally nimepata mtu aliyenielewa, ninayeweza kupatana naye, kufanya naye mambo. Kwa Kwa hiyo ndio maana alipofika, Biblia inasema, nirudishe sasa kule kwenye mistari ya kitabu cha Mwanzo sura ya 14. Alipofika pale, Biblia inasema alipokutana naye, maana yake ilikuwa inakumbushwa kwa Ibrahimu ya kwamba mimi na wewe tuna partnership. Kwa hiyo don't be mistaken, ushindi wako sio kwa sababu vijana wako wanajua kupigana, sio kwa sababu vijana wako wana nguvu sana, sio kwa sababu, mstari wa 18, sio kwa sababu vijana wako wana uwezo ama wewe una nguvu kuliko wafalme hawa. Kwa sababu mstari wa 18 anasema kwa sababu kuna kitu ambacho nataka ukiangalia. Ndio maana Melkizedeki kitu cha kwanza alipokutana na Ibrahimu alimwambia hivi, abarikiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi. Maanake Melkizedeki alikuwa anamwambia hii ngoma ni matokeo ya partnership yako. Kwa hiyo sasa, ili na sisi tutembee kwenye level ya agano ambalo baba yetu katika imani Ibrahimu alitembea nayo, lazima katika kila tunalolifanya tukumbuke ushindi wetu sio kwa sababu we are smart. Ni kwa sababu Mungu alitafuta mtu, and for some reasons, kwa neema yake ukajikuta umemwamini. Ulipomwamini akakupa uwezo, na ndio maana upo kwenye ofisi uliopo sasa hivi. Unayo aina ya maisha ulionayo sasa hivi. Si unajua maisha yako tu ukiwasimulia watu jinsi ulivyo hapo ni ushuhuda. Sasa ndio kuhani wa Bwana akatokea, akamkumbusha, akamwambia kuna kitu, akambariki, akasema Abrahamu na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba wa mbingu na nchi. Mstari unaofuata anasemaje? Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Kama response ya Abrahamu kukubali na hicho kitu kwamba ninakubali huyu ni Mungu sio mimi, akampa fungu la kumi la vitu vyote. Tutakuja kufundisha kule. Maana yake pia fungu la kumi lina ishara fulani kwenye ulimwengu wa roho, linaashiria kitu fulani kwenye ulimwengu wa roho. Ngoja kabla sijaenda mbali nikupeleke kwenye sehemu nyingine ambayo itakusaidia. Kwa nini Melkizedeki alitokea na mkate na divai? Ilikuwa ni ishara ya agano na ushirika. Have you ever imagined mtu anatokea hujawahi kumuona tu anakuja na mkate na divai? Melkizedeki alileta ujumbe ya kwamba finally tumepata partner. Nikupeleke kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 16 na 17. Twende taratibu hapo mwanangu. Anasema kikombe kile cha baraka tukibarikicho, je, si ushirika wa damu ya Kristo? Na ule mkate tuumegao si ushirika wa mwili wa Kristo? Mstari wa 17 anasema kitu gani? Anasema kwa kuwa mkate ni mmoja na sisi tulio wengi tu mwili mmoja, maana sisi sote twapokea sehemu ya ule mkate mmoja. Maana yake maandiko haya, yeye pale kwenye Mwanzo anaongea kwa habari ya mkate na divai, na sisi tunajua tunaposhiriki kwa habari ya mwili wa Kristo tunatumia nini? Hivyo hivyo mstari wa 16 tunatumia nini? Mkate na nini? Na divai, ikiwa ni ishara ya nini? Ya ushirika kwa mujibu wa andiko hili. Je, kikombe kile cha baraka tukibarikicho, je, si ushirika wa damu ya Kristo? Ama ule mkate tuumegao si ushirika? Maana ile saini ya Melkizedeki kutokea na vile vitu, alikuwa anatangaza partnership kati yake yeye na Ibrahimu. Na Ibrahimu alipoona hicho kilichotokea, ishara ya kwamba amekubali ushirika, akampa fungu la kumi, ambalo sasa fungu la kumi linamaanisha kitu gani? Jambo la tatu kwenye maandiko haya. Maana hapa kumbuka, hakuna sheria kwamba tazama utatoa na usipotoa utakufa. Haipo. Haipo hapo. Hapo Malaki 3 haipo. Bado watu hawajapigwa biti hapo, mmeniibia. Yaani bado haijatokea. Maana hapa ndio watu wengi sasa kwenye ishu ya fungu la kumi huwa tunaanza kuisomea kwenye Malaki, alafu ndio tunakuja kuanza kuiongelea huku kwamba unajua hiyo ni sheria. Nionyesheni hapa wapi Ibrahimu ameshurutishwa na ameambiwa usipotoa utakufa, lakini yeye ameamua kutoa. Eneo la tatu ni kitu ambacho kitakusaidia sana. Sijui kama unanielewa moyo wangu na bado unanipenda katika jina la Yesu Kristo. I am not trying to convince you to give. I am trying to teach you the truth of the word. Taka kutoa, Mungu akubariki. Usipotoa, Mungu akubariki.
Shamwahidi Mungu mimi sitakuja kupiga kelele kwa habari hizo. Baada ya kupokea hiyo baraka, unaona kwenye jambo la msingi ambalo tunajifunza, Ibrahimu anatoa fungu la 10, lakini anatoa fungu la 10 wakati gani? Akiwa tayari ameshabarikiwa. Anasema kule juu, ukirudi mstari wa 18 ama 19 pale, mfalme wa Salemu alikuwa naye na okay, mstari wa 19 anasema kitu gani pale? Hii ni kitu ngumu kidogo, wewe utanivumilia niende taratibu. Akafanyaje? 1 2 3 soma, anasemaje?
Akambariki akasema, Abrahamu na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, Muumba mbingu na nchi.
Subiri hapo. Kwa hiyo kumbe tendo lililoanza ni Abrahamu kubarikiwa. Na kufundisha hivi mwanangu, japokuwa tukitoa tunabarikiwa, lakini hatutoi ili tubarikiwe. Tunatoa kwa sababu tumebarikiwa. Kwa hiyo ile salamu ya saa ya kutoa, saa ya kubarikiwa tumeifuta leo kwa jina la Yesu. Tutakuwa tunasema saa ya kutoa tumebarikiwa. Angalau kuna mtu amenielewa. Kwa hiyo unaona essence ya kutoa, pamoja na kwamba tukitoa tunabarikiwa tena, lakini kimsingi Mungu alishakubariki kabla hujatoa. Kwa hiyo Mungu hahitaji mpaka utoe ndio akubariki, ila kanuni ndio unahitaji hivyo. Lakini Mungu alishaachilia baraka ili zile baraka ziwe na flow ya muendelezo, ili usikate kitovu chako na Mungu. Ndio inakuhitaji utoe ili kutengeneza channel ya kiungu, baraka ziendelee. Sio kama unanielewa? Ili baraka zifanyaje? Ziendelee. Kwa sasa hapo natamani uelewe ya kwamba hata tunapomtolea Mungu sehemu ya 10, sio kwa sababu kuna kitu tunakitafuta sana. No, ni ishara ya kumshukuru Mungu kwa kile ambacho tayari ameshakifanya kwenye maisha yetu. Na ili tuonekane tumeamini kwamba ni Mungu aliyekifanya, lazima tufanye tendo la imani linaloitwa tendo la kutoa. Sasa labda nikupe mambo matatu. Mtu anapotoa sehemu ya 10 anatamka kitu gani kwenye ulimwengu wa roho? Hapo sijasoma Malaki, mtu wa Mungu, niko very intentional. Kumbuka hii ngoma tunaipiga kwenye kitabu cha Mwanzo hapo, ili wazee wa technicality. Unajua hili ni agano sasa, hatujafika kwenye agano hapo bado. Takupeleka kwenye Malaki alafu tutakuja kupeleka na kwenye agano jipya. Niko vizuri mpaka hapo. Sio kama unanielewa? Bado hatujafika kwenye agano hapo. Kumbuka hili ni agano la Mungu na Ibrahimu. Na Ibrahimu ndiyo modo ambayo Mungu alitaka taifa lake litembee. Na ndio maana kuna mafunuo Ibrahimu anayapata, hajafundishwa na baba yake, kwa sababu kwanza baba yake Ibrahimu alikuwa ni mwabudu sanamu. Kwa hiyo haya mambo ya fungu la 10 hayajui. Ni nani aliyemwambia Ibrahimu kwa habari ya fungu la 10 kama sio roho ya Mungu iliyokuwa ndani ya Ibrahimu? Mambo gani ambayo yanatokea ama kuna lugha gani tunaiongea kwenye ulimwengu wa roho tunapotoa? Jambo la kwanza, tunamtambua Mungu kama mwezeshaji wetu ama chanzo cha kila tulicho nacho, ambayo utaona kwenye kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari wa 9 pale anaandika, anasema muheshimu Bwana kwa mali zako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Muheshimu Bwana kwa mali zako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Maana yake ni kwa namna gani mtu atamheshimu Bwana. Hatumheshimu Bwana kusema tunaheshimu, lazima moyo wako uambatane, ndio tunatoa. Kwa hiyo hiyo ni ishara ya kumtambua Mungu. Na kwa nini ni ishara ya kumtambua Mungu? Kwa sababu tunaanza na Mungu kwanza. Na ndio maana nikufundishe tu mwanangu, itakachokusaidia kwenye kipato unachokipata, ikiwa umekubali kusubscribe kwenye hili agano, ikiwa upo tu kwenye hili agano, jijengee tabia kabla hujatumia, mtangulize kwanza Mungu. Sio kwa sababu Mungu anataka sana, lakini kwa sababu unaonyesha priority ya kwamba yeye ni chanzo. Nilijifunza kanuni hii mahali fulani. Ukija ofisini kwangu, kwenye begi yangu, kwenye gari yangu, Kuna kitu hata sasa hivi ukienda ukikitafuta hutakikosa, hautakosa bahasha za kutosha nyingi mno. Ukiingia kwenye ofisi yangu sasa hivi, walioingia mule ndani wanajua draw ukifungua kuna bunda la bahasha limekaa namna hii. Kwenye gari, ambao wameendesha gari yangu wanasema nyingi. Yaani hakuna wakati utaingia usikutane na bahasha. Kwa sababu nimejifunza kila ambacho Mungu ananibariki, hata ninachoona kidogo, nimejifunza kutoa kwanza, nimpe, nimwekee yeye. Hiyo ni nidhamu ambayo nimejijengea. Najua nikitembea na hiyo, unajua nitatoa Jumapili, najua nitakula kama ambavyo wewe huwa unakula. Na mimi ni mchungaji nakwambia sasa wewe jifanye mtakatifu. Pasa, sitakula. We mimi mchungaji wako. Kwa hiyo ninachokifanya huaga na begi. Mungu akinibariki na 10,000, natoa 1,000 naiweka. Natoa kiasi fulani ninaweka, kwa sababu ninatamani kujiunganisha kwenye agano sio la Malaki, sio la sheria, sio la kulazimishwa, agano la Ibrahimu la kutoa kwa kupenda bila kuambiwa na mtu yoyote. Na nikwambie mtu wa Mungu, mi nimebarikiwa. Inategemea tu wewe baraka unawaza nini kichwani mwako. Ila mimi yani mimi hata ambayo hayajatokea sasa hivi ninajua hayajatokea kwa sababu bado muda wake, ila kwenye store ya Mungu yapo. Siku moja nikawa nawaambia watu wengine, mimi sihubiri kwa ajili ya fedha, sihubiri kwa sababu nitakuwa tajiri, lakini kwenye njia ambayo nimechagua kupita na mtu na Mungu, mpaka sasa hivi mimi kutokuwa tajiri nimechelewa. Haiwezekani tena nisiwe. Sijawahi, yani that has never been my intention. Haijawahi kuwa sehemu yangu nataka vitu vitu vitu. No. That has never been my intention. Lakini kwenye agano ambalo napita na Mungu, mimi najua nitamiliki vitu sana. Na ndio maana mimi nilipojua hivyo siku, ngoja nikumegee siri itakusaidia. Nilipojua hicho kitu, hata wakati namuomba Mungu kwa habari ya kunipa mke, nilimwambia Mungu hivi, Mungu naomba nipe mke ambaye sio mshamba wa hela. Muulizeni atawaambia. Niliomba sana katika maombi yangu meja, nilimwambia Mungu naomba nipe mke ambaye anazijua hela, hazitamsumbua, maana najua nitakuwa nazo nyingi. Sasa ikiwa yeye ndio kitu cha thamani kwake kitamsumbua, yeye atakuwa anashika roho hivi, huyo hatutakuwa na safari na Mungu amenipa mtu ambaye hela haimsumbui kwa chochote. Utanisamee kama nakukwaza, lakini nakusaidia. Yaani sina ushuhuda mwingine wa kusema, nimeshawaambia wa kwangu ndio na uhakika nao. Utanisamee sana kama nakukwaza, lakini sasa yani I have to preach to you that the realities. Kwa sababu kuna kodi nilishaijua, nikaiona, nikajua mimi kumiliki nitamiliki sana, kutawala yani material things it will never be part of my prayer. Zile baba leta, baba leta. No, mimi kuna mambo ndio naombaga. Naomba kwa habari ya nafsi. Okoa, okoa. Hivi mnafikiri juzi nilikuwa kwa daktari kwenda kufanya check up fulani. Daktari akaniambia ume overuse core. Akaniambia tatizo unalolipata mchungaji, ume overuse core. Wewe unaonekana unaongea sana. Nikamwambia kiongozi, mimi siongei sana, mimi nahubiri sana. Na ni kitu gani kinanifanya nihubiri sana? Nataka niwe na hesabu ya nafsi nyingi ambazo mimi kwa kinywa changu nimesema sema Bwana Yesu, Bwana Yesu. Naja kwa mimi najua ninachokifanya. Yaani nikifanya hivi natembeaga na wasaidizi wangu hao nawaambia tukimaliza watu wakiokoka, neno nawaambiaje? Huwa nawaambiaje? Tumeingiza siku wapi? Mbinguni. Tukimaliza tu tunasema sasa tumeshaingiza siku mbinguni. Alafu napita hivi. Nikienda nikitoka siku ya kwanza, siku ya pili limuujiza. Ni vile ukoo wetu sisi wa kupost post kila kitu. Na katika jina la Yesu Kristo, Mungu akusaidie pia uwe na roho ya utulivu ndani. Sio kila Mungu anachokubariki unaposti gari my new car. Acheni ushamba, ili kanisa sio la washamba kwa jina la Yesu Kristo. Umeenda vacation unaposti. Umenunua kiatu unaposti. Umenunua, acha mambo ya ajabu hayo. Wewe acha mambo ya... Kuna Mungu akikubariki, kama unataka kuposti njoo posti madhabahuni kwamba namshukuru Mungu amenipa neema, ninamshukuru. Toa sadaka yako kakae, utapunguza vita.
Watoto wa Mungu, huu ulimwengu sio rafiki hivyo unavyofikiri. Wewe unaposti kila kitu, na ndio maana unachukiwa na kila mtu, na vingine unachukiwa ambavyo hata hauna. Kisa ni ushamba tu, unaposti kila kitu. Umepanga nyumba, unaposti nyumba ya kupanga. Ina tiles, unaposti tiles. Acheni mambo ya ajabu. Huo sio ukoo wetu kwa jina la Yesu. Sisi sio aina ya wale wachungaji, sijui manabii, sijui mitume, sijui walimu ambaye anaanza kumention mafanikio yake kwa idadi ya magari aliyopaki kwenye nanilia. No, no, sisi sio hao. Na kwa jina la Yesu, mkiona siku na mimi naanza kusema magari yangu yamefika 9, niombeeni, niombeeni kwa jina la Yesu. Tuna kizazi cha kipuuzi sana. Yaani eti mtumishi wa Mungu amefika hapa anapiga picha kwenye pozi in way, saa ndo ionekane. Maskini wa roho na akili. Bro, kuna watu wana saa kali kuliko ya kwako na hawajaokoka. Kama hiyo saa ndio kubarikiwa. Tunaposti kwenye nyumba. Unaona kabisa mtu anapiga video anatuma tangazo, ila kimsingi anachokiongea sio target. Anajaribu kuonyesha kwenye parking kuna magari aina, anakuambia haleluya na kuombea. Huko nazungusha kamera namna hii. Haleluya, niko hapa nyumbani, nilikuwa tu nimekaa lakini nakuombea. Huko anapita namna hii, unaanza kuona hey, hapa kuna range na nakuombea. Unaanza kuona hapa kuna huo ni ushamba mwanangu, kama ushamba mwingine wa kawaida kabisa. Hayo magari kuna watu wameyaacha kwao mpaka mengine yameota kutu. Tanichukia lakini cha kunifanya ndio hamna sasa. Yaani ndio bahati mbaya. Tupo kwenye kizazi cha ajabu sana ambacho sasa unakuta hata mpaka watumishi wa Mungu. Mimi mpaka kuna wakati mtu anafanya vitu yetu tunaona aibu sisi. Hivi kweli wewe utaona mchungaji wako Pastor Fred kweli na mimi eti na mimi ndo nimeanza. Na mimi niko pale napita sio naonyesha magari na kuombea. So unajua kuna wakati tukionana hata utaona aibu. Nikwambia Bwana asio unasema tu unapita namna hutaki kujitambulisha na mimi. Mungu akikubariki hayo magari huwa ni sehemu ya nyumba, ni sehemu ya fedha, ni sehemu ya. Lakini tunajua baraka kubwa ya kweli ni kwamba tuna uhakika na uzima wa milele ndani yetu, tuna uhakika na maisha, tuna uhakika na future ndani yetu. Kwa hiyo kama kuna kitu tunatakiwa kuone fahari, tuone fahari kwa sababu tunamjua Mungu, sio kwa sababu ya aina ya magari tuliyoyapaki kwenye paki zetu. Mercedes Benz ni nzuri, V8 ni nzuri, lakini hivyo sio vipimo vyetu. Tutaziendesha sana, tutakalia nazo sana, lakini hazitatutoa ushamba kwa jina la Yesu. Hivi umewahi kugundua hata hao wanamuziki wa dunia, yani ili aonekane amefanikiwa kwenye video yake, utakuta kwanza kinaanza kuchukuliwa kiatu. Kiatu, alafu amevaa mkanda likubwa namna hiyo anashika. Ameweka na zile meno za namna hii, zile za huko ameziweka. Nazo anafanya hivi. Sasa imagine, na wahubiri tumeanza tena hizo swaga na sisi. Tunataka na tukivaa saa ndio naongea hivi haleluya, ili ionekane. Mwisho wa siku atakuja kuweka meno hivi. Okay, ndio mtu anasema Bwana asifiwe. Kumbe anataka muone meno. Katika jina la Yesu ninatangaza leo, kuna kizazi ambacho Bwana anakiinua. Watabarikiwa, lakini watakuwa ni watu ambao wanamsherekea Bwana kwa baraka zile bila kuonyesha kwa watu. Wakiiona wameiona wenyewe, lakini sio mimi nimewaonyesha. Kama ni wewe sema amen. Na kuna vita zingine mwanangu unapigana kwa sababu sio watu wote wanakupenda. Ngoja nikwambie, kuna mambo mengi tumeyaepuka kwa sababu tulichagua kunyamaza kimya. Kuna mmoja nikapenda, nimeona jana anasema ukienda vacation ni nyamaza kimya. Ukinunua gari jipya nyamaza kimya. Ukijenga nyumba mpya nyamaza kimya. Ukipata ndoa nyamaza kimya. Wewe umepata mchumba, na sio tu hata mchumba, amekwambia tu Bwana asifiwe, hai. Amekwambia tu hai, unaenda kwenye status, Mungu anajibu maombi. Maombi yapi? Yapi? Sijui nimefikaje hapa nilipofika, kwamba namshukuru Mungu kuna vitu vimeanza kutokea. Vitu vipi? Umeambiwa hai za saizi, jibu nzuri. Umeambiwa Bwana asifiwe, sema amen, kaa, nyamaza, subiri mchakato wa Mungu ukamilike. Na asante Roho Mtakatifu, ngoja niwaseme hapa tena, mambo mengi yamekuwa aborted kwenye maisha yetu kwa sababu tulianza kutangaza kabla muujiza hujakamilika.
Na tulipotangaza adui akajua, aha, kumbe kuna kitu kinakuja. Anaingia mzigoni, anapiga, inapotea. Ndio kila siku unakuja ofisini unalia kwa baba, mimi kila kitu kikitaka kutokea kinaishia njiani. Nina roho ya kuzuiwa. Hauna roho ya kuzuiwa, una roho ya kuposti, una roho ya kutangaza, una roho ya kutangaza. Imagine, kuna wakati lazima uwe na uwezo wa kukumbatia maono na kuyaficha mpaka yatokee. Kwa nini Yesu wakati yuko ndani ya tumbo la Mariamu, wakati Mungu anamwambia Yusufu, malaika wa Bwana anamwambia ondoka, nendeni mkamfiche mtoto, Mungu alishindwa kumuokoa? Anasema nendeni mkamfiche mpaka wakati nitakapowaambia. Yesu akazaliwa, akaenda akafichwa, akakaa huko mwamba mtesi alipokufa, akaondoka. Ndio akamwambia sasa inuka, rudi. Akarudi, ndio Yesu akaanza kuonekana na kufundisha hivi, kuna vita nyingine Mungu atakupa nguvu ya kupigana, kuna nyingine Mungu atakupa miguu ya kukimbia, na kuna nyingine atakupa hekima za kuziepuka. Moja wapo ya hekima ya kuepuka vita zisizo na namna, usiwe mtu wa kusimulia kila hatua unayoipiga kwenye maisha yako. Hata mtu tu anakulipia kiada, hey, bwana we fika shuhudia tu kanisani kwa wapendwa katika jina la Yesu, na chochote unachokishuhudia hapa kiko secured. Lakini sio unapita unasema mimi sinione hivi. Yaani mimi sinione hivi mwezi wa 3. Hey, kuna nini? Kuna gari yangu mwezi wa 3. Kumbe hata bandarini haijafanyaje? Ndio unaambiwa container limefanyaje? Limezama. Unarudi unalia hapa baba. Kumbe uliyemwambia mwezi wa 3 amezamisha kwenye ulimwengu wa roho. Hii dunia haiko rafiki hivyo. Hivi mnajua, hivi mnajua mnacheka, lakini nawaambia kitu very sensitive. Hii dunia ina wivu, wivu. Watu hawakufurahii wewe. Watu hawakufurahii wewe unavyodhani. Wewe watu hawakufurahii unavyodhani. Hawakufurahii, hawakupendi hivyo unavyodhani. Sasa uendelea kujiexpose maisha yako hivyo. Unajua tumebarikiwa. Unashangaa vitu havitokei. Mungu akuponye hapo katika jina la Yesu. Nasema Mungu akuponye hapo katika jina la Yesu. Haya, nimalizie sasa. Kwa hiyo unaona, jambo la kwanza nimekwambia tunapotoa ni kumtambua Mungu kama mwezeshaji ama chanzo. Lakini jambo la pili ni tendo la imani. Kutoa ni tendo la imani. Kiukweli kutoa huwa nawaambia watu wakati wote. Alafu unamuona hapa aliyesimama mbele ya kikapu hichi ni Pastor Fred. Alafu unaamini ni Mungu anatokea, anapokea. Takiwa kuwa na imani kali sana. Kuna siku tu utajikuta umekaa hivi. Hivi hizi hela zote hizi tunazozitoa hivi zinaenda wapi? Hiyo ni moja ya dalili ya kwamba kuna kitu hakiko sawa kinataka kuingia ndani yako. Ni tendo la nini? La imani. Ngoja niende haraka, natamani nimalize kipande hichi. Lakini jambo la pili, tunapotoa fungu la 10, tunafanya ni kufanya kipato chako kiwe mbegu na kitovu katika uchumi wa kiungu. Ni kufanya iwe mbegu, at the same time umeunganisha kitovu kwenye kitu kinaitwa uchumi wa kiungu. Sasa hela haijaokoka wala sio pagani, ila anayeishika ndio anaamua itaoperate kwa matumizi yapi na kwa faida ya ufalme upi. Kwa niende deep zaidi hapo. Kwa hiyo sasa jambo hilo litakusaidia sana, ambalo sasa tunapoongea kwa habari ya kuunganisha kitovu hapa kwenye tafsiri nyingine nimetumia neno gumu hapa, ngoja nilichambue kidogo. Ni kujiunga na mfumo wa uchumi wa kifalme, the kingdom economy system. Dhana ya kwanza ya kuanza kutembea kwenye mfumo ama wa kujiunganisha kwenye mfumo wa uchumi wa kifalme ni dhana ya mtu anapoanza kutoa sehemu ya 10. Maana yake ile una declare kwamba mimi I am not the source of what I am receiving, but God is the source of whatever that I get. Ukishasema vile tayari maana yake umeshaji connect, kama ambavyo shetani alimwambia Yesu kwenye kitabu cha Luka ya kwamba mimi mali zote ni za kwangu, ninampa yoyote nimtakaye. Mungu naye anawapaga yoyote wamtakao. Sasa tunachokifanya ni kitu gani? Ili shetani aweze kukupa, unajiunganisha. Unajiunganisha kwa namna gani? Utakapopiga goti utamsujudu. Na kwa Mungu unajiunganisha kwa namna gani? Kwanza, agano la kwanza, kukubali agano, kumpokea awe sehemu ya maisha yako. Lakini eneo La hii sadaka, kutoa kwanza kwa ajili ya Mungu, maana yake unaweka ile kanuni ya Mungu kwanza, na ukishaweka Mungu kwanza, maana yake umemtambulisha yeye kama ndio financer wa maisha yako. Kwa hiyo unakuwa tayari umesha connect na kitovu cha uchumi wa kimungu unavyotembea. Na nikwambie leo, si umenisikia hichi kitu ninachokwambia? Fanya kwa ufahamu unaokwambia, nikwambie utakuja kunishuhudia. Kwa hiyo kuna mambo kadhaa ambayo nayaangalia hapa na labda nikufundishe niende mbali zaidi. Kwa hiyo umeona sasa kwenye hii kujiunganisha na mfumo wa uchumi wa kiufalme, jambo la kwanza unajiunganishaje? Kwa kutoa fungu lako la kumi linakuunganishaje? Jambo la kwanza unakuwa sehemu ya ufalme kusogea ama kupiga hatua. Kwa hiyo hilo ni eneo lako la uwekezaji. Nimeanza kuongea kwa habari ya uwekezaji hapa, ambayo hiyo sasa utaiona kwenye kile kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari wa 10 pale kuna kitu ambacho anakiandika baada ya kutoa ile mambo gani yanayofanyika ukishatoa kwenye kazi ya Bwana. Malaki anasema leteni zaka kamili ghalani ili kiwemo chakula katika nyumba ya Mungu. Maana yake unajua ikiwa kuna chakula, ikiwa kuna viti kwenye nyumba ya Mungu, ikiwa nyumba ya Mungu imekaa vizuri na nilitoa, maana yake ni sehemu yangu ya investment. Hivi how do you feel ukifika hapa tunaamua kuanza kubomoa ili jengo bila kuchangishana? How do you feel? Alafu unajua tufanye hivyo kwa sababu sisi ni matajiri. Tunafanya hivyo kwa sababu wewe eti unatoa. How do you feel? Mchungaji wako si ombi ombi. How do you feel? Si ni nzuri hiyo? Si ni nzuri? Kuliko nikisema jamani kila siku nasema hapa mpaka nianze kuwaambia mtakufa, kumbe hamfi. Jamani, unajua kuna wakati mwingine mpaka kuna watumishi wa Mungu mwingine naonea huruma. Yaani tumewafanya wahubiri vitu ambavyo wakati mwingine sisi ndio tumewafanya wahubiri. Watu wana roho za korosho. Mpaka mtu wa Mungu inabidi tu atoe povu, mtakufa msipotoa. Mimi mwanangu, wewe ukitoa ufi. Ukitoa toa. Usipotoa ufi. Mimi wala sasa sitakwambia utakufa, ufi. Usipotaka kutoa ufi. Ila kuna mahali tutakutana. Alafu kuna mahali tutatoa hesabu ya walio kwenye agano na walio nje ya agano. Alafu tutajua. Kwa hiyo jambo la kwanza, maana yake umekuwa sehemu ya kazi ya Mungu kwenda. Unaposikia tunaenda huko tunahubiri kila mahali, kuna wakati tunatumia mafuta, kuna wakati tunaenda maeneo ambayo tunajua tunahubiri na wanafunzi hawana uwezo wa kutupa sadaka, tunaweka magari yetu mafuta yenyewe. Hakuna mahali umewahi kusikia sadaka maalum, si kwa ajili gani? Kwa sababu gani? Wewe umetoa. Na niwaambieni watu wa Mungu, hili kanisa mkiendelea na moyo huo wa kumtolea Mungu, Mungu atawabariki kuliko mnavyodhani. Kuliko mnavyodhani. Na I must admit mbele za Mungu, ninyi watu mnatoa vizuri, lakini kuna kiwango nataka tufike, kwa sababu ninajua Mungu ametubariki kuliko tunavyotoa, na sio wote tunaofanya. Laiti wote, kila mtu angesema kwenye nafasi yake, nakwambia wala hata tusingekuwa tuna haja ya kufanya. Na hicho kitu ngoja nikwambie, si mnakumbuka hapa? Yaani Mungu anaweza akafanya mambo. Mungu mimi alinichangamotisha sana wakati tunamuomba fedha nyingi, millions of money kwa ajili ya vipindi vya TV, alafu akamleta mtu kutoka nje. Unajua ilichoniambia ni kitu gani? Ninyi msiponisifu nitainua mawe yatakayonisifu. Somebody came outside, kabeba mfuko, anatetemeka, anakuja anasema, mchungaji, kuna hela hizi hapa kwa ajili ya vipindi vya TV. Sasa it has to tell you, unamhitaji Mungu kuliko anavyokuhitaji. Niseme tena, unamhitaji Mungu kuliko anavyokuhitaji. Kwa sababu at the end of the day wewe ukishajiunganisha na hiyo system anayebarikiwa. Unajua poverty mentality ndio imefanya wakati mwingine tunaoji vitu ambavyo vingine ni vidogo. Jambo la pili tunapotoa, tutakuwa na mambo matatu alafu nitakuruhusu. Tunaigeuza fedha kuwa mbegu. You turn your money into a seed. Kwa sababu kumbuka kile unachokitoa, na kumbuka mbegu inakuwaga ndogo kuliko chakula. Kwenye mwindi wenye mahindi 100 na kitu, mbegu zinakuwaga punje mbili tu, imagine. Ambazo hizo punje mbili zina uwezo wa kukuzalia mwingine mmoja wenye mashina matatu yenye mahindi 300. Lakini angalia shetani alivyo mbaya, anajua kabisa hawa watu wakijua siri hii watabarikiwa. Anaweka roho ya umimi ndani yako, unakomaa na mahindi yako na unakomaa na mbegu.
Mtu ameng'ang'ania namna hii, ameng'ang'ania namna hii, roho ina uchungu. Ngoja niwaambieni watu wa Mungu, shetani anajua kanisa la Mungu la kweli likipata hela ameisha. Ngoja niwaambieni tu ukweli. Unajua hii injili kuna wakati inakuwa ngumu ni kwa sababu tu hatuna hela. Yaani kuna vitu unajua kuna wakati mwingine mpaka tunaomba maombi ambayo yako nje kinyume na neno la Mungu, sababu ni kimsingi tatizo. Pengine hilo nitaongelea vizuri Jumapili inayokuja. Ngoja hapa nikae leo kwenye hii. Nikianza kuongea hapa naweza nisimalize hapa. Nitakufundisha kitu ambacho kitakusaidia sana. Kitakusaidia sana katika jina la Yesu Kristo. Angalia kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa 12 na mstari wa 13. Natamani nimalize niende haraka hapo. Kama unanipenda bado sema amen. Nimalize. Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa 12 na 13. Unaona hapa ni mahali ambapo nabii amekutana na mwanamke ambaye alikuwa ameishiwa na kila kitu. Angalia kitu ambacho anakisema. Anasema naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie mimi mwenyewe na mwanangu, kisha tule tufe. Hii inaitwa Babylonic system, mfumo wa kibinadamu wa namna ya kusurvive. Hata kile ambacho ulichonacho kidogo ambacho ni mbegu, inakwambia jikusanyie, na unajua kabisa haikutoshi, na inakwambia kabisa ndani yako jikusanyie, ule ufanyaje ufe. Kwa hiyo mama akawa mkweli. Kwa kweli mimi niwe tu mkweli kiongozi, ningetamani tule pamoja, lakini mimi mwenyewe nakusanya tu ili nijipikie. Na angalia lugha za kimaskini zina namna ya kujitenga fulani, zina unyenyekevu fulani ndani yake. Nijipikie. Nijipikie mwenyewe na mwanangu, the selfish language. Tule kisha tufe. Na kweli nikwambie ukweli, ukijipikia mwenyewe utakula, na hata sio kwamba utakuwa na njaa, utakula kisha umejisemea mwenyewe. Sio kama unanielewa. Mstari unaofuata ngoja nikuonyeshe. Tunaongea fungu la 10 kama kanuni ya mbegu. Anasema Eliya akamwambia, usiogope, nenda ukafanye kama ulivyosema, lakini, hebu sema lakini, unifanyie kwanza mkate mdogo. To show you this was a seed. Mungu hana nia ya kukudhurumu wewe, na ndio maana hata katika 100 amesema tu leta 10. Ni principle ndogo. Anasema mkate nini? Mdogo, ukaniletee, kisha ujitengenezee wewe na mwanao. Ni picha gani nayoiona hapa? Ni ile picha ya Mungu kwanza. Kwa hiyo nabii anaposema nipe nile mimi, kimsingi alikuwa sio huyo, si mnamfahamu Elia huyu? Huyu haishi kwa ajili ya unga huyu, yani huyu kama aliweza kuamua mvua isinyeshe, angeweza kuamua njaa isiume huyu. Yesu, kama mnanielewa. Angeweza kusema kuanzia sasa tumbo hautauma njaa kwa muda wa miaka 3 na tumbo lisiume njaa. Kwani kama kunguru waliweza kwenda kumlisha, alikuwa, nakumbuka kijito kilipokauka kwenye kunguru, Mungu ndio alimtoa, na asante Roho, alipomtoa alimpa maelekezo, akamwambia kuna mwanamke mjane atakulisha. Kwa hiyo kumbe Mungu alikuwa anataka kufanya hivi, Elisha alishwe, lakini anayemlisha abarikiwe. Kuna mambo Mungu anataka kuyafanya, lakini anajua bila kutoa yeye ana nia, lakini kanuni inambana. Ndio maana anamtengenezea mazingira huyu mama atoe. Yaani imagine huyu mama ni mjane. Ingekuwa kanuni za roho zina huruma, angesema Mungu hapana, huyu mjane mwache. Ngoja nikwambie, yani status yoyote ulionayo, mjane, yatima, mkubwa, mdogo, kuna vitu kwenye ulimwengu wa roho ukivifanya ndio vinaitika, usipovifanya na hali yako hiyo hiyo haviitiki. Aya, utanisamee mwanangu, tupo kwenye mwezi wa uwekezaji. Ngoja tu niongee nikuhubirie. Unajua kuna wakati Mungu anataka kutusaidia. Akitaka kukusaidia na anajua kabisa ili wewe usaidike kwa kanuni nilivyoziweka, lazima mtu atoe ndio asaidike. Na huyu mwanangu ni mchoyo, ni mchoyo, anakutengenezea hadi mazingira. Mimi najikuta kweli nahubiri kwa habari ya utoaji kweli mimi. Iko namna kubwa sana. Kwa taarifa yako, mimi maisha yangu yote ndio kwa mara ya kwanza nahubiri ujumbe wa utoaji. Maisha yangu yote ya utumishi, miaka yangu yote niliyohubiri, hakuna wakati nimewahi kuandaa Ujumbe wa utoaji. Ndio mara yangu ya kwanza. Ndio mara yangu ya kwanza niwaambieni ukweli. Ndio maana hadi nashangaa nashindwa hata kuweka kichwa cha habari. Maana ningetakiwa niandike kutoa. Kwa hiyo no, yani inabidi tu nitumie. Si kama unanielewa. Kwa sababu gani? Ngoja niwaambieni, ninyi watu mimi nawapenda. Na Mungu amenipa niwafundishe. Kwa hiyo siwezi nikajifanya nina kiburi cha kutokuwafundisha. Lazima niwafundishe, alafu nyinyi ndio mchague kama mtakubali ama mtakataa. Anasema ukajitengenezewe na mwanao, alafu angalia kilichotokea. Biblia inasema mstari unaofuata, tumalizie twende haraka haraka hapo. Anasema kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli aseme hivi, lile pipa la unga halitapungua wala ile chupa ya mafuta haitaisha hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Lakini haitaisha ikiwa tu utanipa mimi kwanza. Kwa hiyo maana yake huyu mama alikuwa anatakiwa aamue kwamba hicho kidogo kilichobaki unapanda ama unakula ufe. Na mimi ndo nakwambia, nataka nikufundishe sasa. Utaamua wewe katika hicho alichokupa Mungu, hicho kidogo unapanda ama unakula ufe. Ndio maana una madeni mwanangu yaishi. Nikwambie tu ukweli. Nikwambie tu ukweli. Madeni sio roho. Mshahara unao. Tena ngoja nikwambie, kuna watu tukisema tukae tusimuliane, wewe unapokea mshahara mzuri kuliko watu wengi sana, lakini hutoboi, una madeni. Kwa sababu gani? Unakula ili ufe, na inaua uchumi wako. Lakini Mungu anakwambia nipe mimi, sio kwa sababu unataka. Mbingu na vyote vijazavyo ni mali yangu, dunia na wote wakao ndani yake, na wewe ni mali yangu. Nachotaka nataka kukusaidia. Anasema mstari unaofuata tumalizie, anasema kitu gani? Anasema basi akaenda akafanya kama alivyosema Eliya, na yeye mwenyewe na Eliya na nyumba yake wakala siku nyingi. Inayofuata anasema kitu gani? Wakala siku nyingi, na lile pipa la unga halikupungua, wala ile chupa ya mafuta haikuisha, sawasawa na neno la nani? La Bwana, kwa herufi kubwa, alilolinena kwa kinywa cha nani? Cha Eliya. Kumbe sadaka inaweza kuwa mbegu ya kuendelea kuzaa na kuzaa na kuzaa na kuzaa na kuzaa tena na kuzaa tena katika jina la Yesu. Kitu ninakuombea kwa upendo mwanangu, Mungu akusaidie ujue siri hii iliyopo kwenye sadaka, kuifanya kama mbegu kwa ajili ya kesho yako njema. Kama unaelewa, mpe Bwana Yesu makofi ya utukufu. Jambo la mwisho, tunapotoa tunaashiria kitu gani? Fungu la kumi pia, tunapotoa sehemu ya kumi kwa moyo wa kupenda, naomba unishike, bila kulazimishwa, bila kuwekewa bastola. Maana tunajua Biblia unaweza ukaitumia pia kama bastola. Sababu hapa ukishamroa Mungu akishuka hapa nikwambia usipotoa unakufa. Hata kama una moyo mgumu kiasi gani. Utawaza ila Mchungaji akisemaga vinakuwa, unajikuta tu umekuja umetoa. Sasa mimi nakwambia kabisa kwa uhufi, ila cha moto utakiona. Jambo la tatu, fungu la kumi ni ishara ya agano, mtu wa Mungu. Ni ishara ya agano. Wala bado hata sijagusa Malaki huko. Ishara ya nini? Ya agano. Wakati hebu nifungulie kitabu cha Mwanzo sura ya 28 kuanzia mstari wa 20 pale. Wakati Melkizedeki ameenda na divai na mkate kama sehemu ya ushirika na agano, nilikwambia agano kwa sababu lina pande mbili. Ibrahimu naye alikuwa anatakiwa kuwa na kitu cha kutoa. Sasa pale Biblia inasema akampa fungu la kumi la vitu vyote, lakini kimsingi Ibrahimu alisurrender will yake. Maana tunajua mahali ambapo hazina yako ilipo ndio moyo wako ulipo. Kitabu cha Mwanzo anasemaje? Yakobo akafanyaje? Akaweka nadhiri au akaweka agano, akafanya agano akisema, Mungu ukiwa pamoja nami ukanilinda katika njia niiendeayo na kunipa chakula nile na nguo nivae. Mstari unaofuata anasema kitu gani? Nami nikirudi kwa amani kwenye nyumba ya baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu yangu. Kwa hiyo kwenye agano hili, jambo la kwanza huwa ni kumfanya Mungu awe Mungu wako.
Hapa bado sheria haipo hapa. Huyu ni Yakobo mjukuu wa nani? Wa Ibrahimu. Sheria bado haijatokea hapa. Anasema Bwana atakuwa ni nani? Ni Mungu wangu. Maana yake kukubali agano, sehemu ya kwanza ni kumkubali Mungu wa agano awe Mungu wako. Jambo la pili anasema kitu gani? Anasema na jiwe hili nililosimamisha kama nguzo litakuwa ni nyumba ya Mungu, na katika kila utakalo nipa nitakutolea wewe sehemu ya 10. Amesema mwenyewe, amefundishwa na nani? Amelazimishwa na nani hapa? Ameambiwa na nani afanye? Ni agano gani hapa la sheria limesema utatoa sehemu ya 10? Ni kitu gani? Kama iliwaki kwa babu yake, maana yake kwa baba yake aliiona, akagundua njia ya Mungu wa baba yangu ni njia hii. Kwa hiyo tunatoa kama sehemu ya agano letu linalotutambulisha ya kwamba sisi hatumiliki uchumi, hatumiliki chochote, tunamilikiwa na Mungu. Na ndio maana hata fedha zetu tunaanza kwanza kuziweka kwa Mungu ili Mungu adili na maisha yetu katika jina la mamlaka la Yesu Kristo. Nimemaliza. Nikutie moyo kwa neno hili ya kwamba katika ulimwengu wa roho kitu kikubwa sana, pamoja na maombi, pamoja na ibada na vitu vingine vinavyoweza vikafanya kazi, nikwambie ukweli, sadaka yako kwenye ulimwengu wa roho ina alama kubwa, ina alama kubwa kama unataka kufanya uwekezaji wa kiroho kweli. Na kuanzia wiki ijayo sasa nitaanza kufundisha kwa habari ya spiritual investment juu yako na watoto wako. Na sadaka sio lazima iwe fedha. Sadaka sio lazima iwe fedha. Lakini muda wako unaompa Mungu, huduma yako kwa Mungu inaweza kuwa sadaka. Utumishi wako wa kumaanisha kwa Mungu unaweza kuwa sadaka. Mambo unayoyafanya kwa Mungu yanaweza kuwa sadaka. Unaweza usiweze kwenda, lakini ukatoa fedha yako, wanaoenda wakaenda. Hiyo huwa ni sadaka. Na ngoja nikwambie, sadaka haijawahi kumwacha mtu yoyote, ama yeye ama watu wa kizazi chake. Nilishasema hapa, ninasema tena, mimi ni matokeo ya sadaka ambayo watu waliitoa wakati mimi sijazaliwa, bila mimi kuwepo. Na hichi kinachotokea leo kwenye taifa la Tanzania, ninajua sio kwa ajili yangu, ni Mungu anawaheshimu watumishi wake ambao walitangulia. Kuna watu wengi hapa wanaotembea kwenye neema ambao unajua mama yako aliwahi kuwa mtumishi, na sio lazima awe alikuwa mchungaji ama nini. Kuna watu hapa mama zenu wamefanya kazi kanisani ya kuosha vyombo, alikuwa anasugua sufuria kanisani, alikuwa yeye ndio anampikia chai mchungaji, yeye ndio alikuwa anadeki kanisa, na ndio akaonekana alikuwa ni mama ambaye hana thamani kuliko wote. Lakini we ni shahidi, na heshima yote ulionayo ndio umetoka kwenye tumbo la yule mama. Kwa taarifa yako, heshima ulionayo sio kwa sababu yako, ni zile sufuria alizokuwa anasugua yule mama. Nikaenda kwa rafiki yangu mmoja jana, tulikuwa tunaongea kwa ndugu yangu mmoja, nilikuwa sijawahi kujua Mungu amembariki, Mungu amemfanikisha, na ana moyo fulani tu. Wakati naongea naye akaniambia, unajua pastor, mimi baba yangu mchungaji. Nikamwambia, nilikuwa najiuliza we umefikaje hapo? Wewe nikwambie kwa taarifa yako, watu hawafikagi tu walipofika. Na ndio maana walokole wengi hata watoto wetu hawana matokeo, kwa sababu wenzetu wanatoa kafara. Sisi tuna Mungu, lakini hata kitu ambacho una alama umewahi kumtolea Mungu sadaka yenye alama huna kwenye maisha yako, zaidi ya lile gauni ulilonunua lile la 600,000 kwenye hela ambayo uliambiwa utoe, alafu ukaenda likashika na msumari likachanika siku hiyo hiyo. Ulimwengu wa roho unaheshimu. Ulimwengu wa roho hauna matamko matupu, maneno matupu. Na Wakristo ni watu wa maneno matupu, navunja naweka damu. Kuna wakati mpaka unaona mtu anasema vitu vigumu, Jehova jile, lakini ukishamaliza kusema jile, ulimwengu wa roho hautahesabu zile pronunciation zako na magrama uliyokuwa unayataja Mungu Elia. Kuna saa sadaka yako kwa Mungu ndio ambayo itasimama, itakusemea, sio yale unasema Chile fire, moto. Sio haya, sio haya. Natamani ningekuwa na lugha nyingine ya kukwambia, lakini ukweli ndio huu, watoto wa Mungu. Ukweli ndio huu, watoto wa Mungu. Mimi nimewahi kuishi maisha ya kutokutoa na nimeishi maisha ya kutoa. Kwa hiyo naongea practically ninachokwambia. Naelewa maisha ya kukunja, naelewa na maisha ya kuachilia. Mungu nafikiri alinipitisha kwa makusudi ili nikufundishe katika kweli. Na kanuni hii ya kutoa, watoto wa Mungu, ni kanuni inayofanya kazi ndani na nje ya wokovu. Unapoona wale matajiri wanakusanya watoto mayatima, sijui vilema, wanawapa chakula, usidhani wanawapenda sana. Unakuta kuna watu ni watu wa dhulumati, ila kila mwaka lazima aanzishe, sema nitakuwa nawapa hawa chakula. Kuna kitu aliwahi kugundua, kuna namna nikiwapaga hawa chakula, nikirudi kule kuna vitu vinafunguka. Sasa wewe, hii kodi inatamkwa kwako bila mafumbo, waziwazi, na bado unashindwa kufanya kuelewa. Shetani mwenyewe hawabariki watu bure, anataka sacrifice kwanza. Na ndio maana mimi nawaambia hata watu, mabango mnayokutana nayo humu, sijui Freemason, kujiunga na Freemason. Eti mtu anaenda kukutana na bango, anapiga namba ya simu, nataka kujiunga na Freemason. Ngoja, shetani mwenyewe sio mchovu hivyo. Hachukui yoyote bro, yoyote. Wewe wamekushindwa kwenu ndio uende ukafanya kazi na shetani. Wewe kwenu kwenyewe una mchango, shetani akuchukue wewe nini sasa? Angalia, anachukuaga watu wenye ufahamu. Ndio maana watu smart, watu wenye akili, lazima ufanye kitu kionekane, ndio unaanza kupokea posti za ulimwengu wa giza ama wa nuru. Haiji tu kwa wewe maisha yamekushinda huko, umeshindwa kufanya kazi huko, unaenda kwenye bango pale. Huyo mwenyewe aliyeandika hapo, ukienda ukimkuta mwenyewe hali yake mbovu kama wewe, kwa sababu mnataka vitu vya cheap. Mimi Roho Mungu ameniambia leo asubuhi kitu kinaweza kisiwe kwa ajili ya watu wote, lakini inawezekana ni kwa ajili ya kitu, kwa ajili ya mtu mmoja. Wakati na debate sana kwa habari ya ujumbe huu na kwa habari ya hichi kitu ambacho natakiwa kusema, Roho Mungu mimi ameniambia kitu. Kuna watu wachache nataka nijitukuze kwa ajili yao. That is the word I heard today morning. Na niwaambieni, moyo wangu nilishawaambieni, na moyo wa hili kanisa ni kutengeneza nini? Majitu. Na kutokea kwenye experience ya mwezi huu na hii series ambayo Mungu atatupa, kuna turnaround isiyo ya kawaida itatokea kwa watu tukiwa tunawaangalia hivi. Na hichi nachokiongelea ni zaidi ya wewe kula, kunywa na kuvaa. Naongelea Mungu atawaamini watu na uchumi wake kwa ajili ya kwake mwenyewe. Yaani kuna kiwango cha fedha ambazo Mungu atakuamini nazo, yaani ambazo issue ya kuvaa, kula, kunywa si haipo kwenye equation. Yaani haipo kwenye equation. Yaani mimi ndio maana nakufundisha hichi ninachokufundisha. Kwa habari ya kula na kunywa, nenda kafanye kazi. Kazi haitajirishi. Kazi inakupa chakula na nguo za kuvaa. Na ndio maana maandiko yanasema asiyefanya kazi sio asitajirike, asile. Agano ndio linatajirisha watu. Nawe utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano alilowaapia baba zako kama hivi leo. Najua nimeenda kinyume na theolojia ya watu wengi sana, lakini kiukweli kazi haitajirishi watu. Kazi inafanya watu wale, wavae, wasubiri kufa, waishi maisha yale ya kawaida. Utakuwa na kigari chako umekipaki hapo, unakuwa na uwezo wa kuendesha, unaingia haulii. Hiyo ndio kazi. That is what job can provide for you. Ila about richness, it is the covenant and only the watu matajiri ni watu wenye agano, ama la giza ama la nuru. Hayupo tajiri ambaye anafanya kazi, yupo tajiri mwenye agano, na ile kazi yake inawezeshwa na ulimwengu usioonekana. Na ndio maana wakifungua kiwanda wanachimba kisima, wakifungua nini wanaongeza nyumba ya ibada, wakifanya nini wanaongeza nyumba ya ibada. Wewe kwa sababu ya ufahamu unaongeza kiwango cha nguo kwenye kabati yako na kiwango cha viatu Ili watu wakifika waonyeshe hivi viatu, kuna viatu hapa sijavaa wiki mbili, viatu. Wakati Mungu alitaka wewe peke yako uwe na uwezo hata wa kusimamisha vituo vya watoto yatima peke yako. Wewe peke yako Mungu alitaka uwe na uwezo wa kulisha taifa hili wewe peke yako. Ndio mwezi huu Mungu anazaa watu wa aina hiyo.
Asante kwa kufuatilia mfululizo huu. Ili kuwa wa kwanza kupata mahubiri, masomo na vitabu vya Pastor Fred Msungu, tafadhali tufuate kwenye mitandao yetu ya kijamii @FredMsungu. Pia usisahau kulike, comment, share, subscribe.